Kutuunganisha, wasanii wazidi kupanda juu kimataifa, tuzidi kupanda juu kimataifa.
Sawa, mama yeye kazi yake ameianza kwa namna fulani. Mnadhani hamtakuja kumwangusha?
Hatutamwangusha kwa sababu nadhani hata waziri wetu amesema kutakuwa na mafungu, kwa sababu unajua wasanii wengi wanaanguka kutokana na mafungu ya hela. Hela hawana, maisha kidogo yamewapiga chenga. Wasanii wengi wanaotaka kutoka huku chini hela hawana, na asikwambie mtu sanaa ni pesa. Manake nikikuita kama wewe uje nyumbani kwangu kuja kunihoji, nikitaka mimi uje unihoji, siwezi kukuacha bila nauli.
Kuna basha fulani.
Lazima nikupe chochote. Kwa hiyo wasanii wengi hawawezi, wanakosa interview, wanakosa promotion kwenye maradio na media ndio kila kitu, asikwambie mtu. Media ndio kila kitu. Media ndio zilizotufanya sisi wengine hapa leo. Unaniona mimi unanikimbilia mama Malkia, unaniita kwa sababu ya media. Bila media kunitangaza, magazeti, sijui enzi za zamani magazeti, sasa hivi imekuwa ma Insta tena. Lakini bila media huwezi kufika popote. Kwa hiyo inahitaji pesa. Kwa hiyo waziri wetu amesema kutakuwa na mafungu ambayo hata pewa wasanii kwa ajili ya kufanya shughuli zao mbalimbali. Nadhani hilo litasaidia zaidi, hasa kwa wasanii wachanga wanaoibukia. Tanzania kuna wasanii wazuri, waimbaji wazuri wengi sana wako huko vichochoroni. Lakini hiyo wizara ikifanya hivyo basi itaibua wasanii wengi. Kwa hiyo tunamwomba mama aendelee na wizara yetu iendelee, lakini na sisi tulikuwa wasanii wa zamani haki zetu wazisimamie tangu tulivyoanza mpaka leo. Sasa wewe unaweza kuamini mimi niko COSOTA mirabaha, sijawahi kupata mirabaha, nimepata mwaka jana shilingi 300,000 nikatiliwa kwenye account.
Pazuri hapo.
Wewe unaweza kuamini mimi nyimbo zangu ndo zinapigwa mpaka tangu mwaka 1990 nipate shilingi 300,000.
Pazuri hapo.
Mirabaha ya mwaka huu ndo wametoa mirabaha, mimi sijapata hata shilingi. Wewe unaweza kuamini kitu hicho?
Mimi siamini hicho kitu mamangu.
Kuna watu wa Ringtone walikuja hapa, walipokuwa na watu fulani walikuweko pale kina Anthony, tulikuwa tunapata pesa zetu za Ringtone vizuri kwenye ofisi ile ya sijui ndo wanaitwaje wale. Sasa hivi hata walipo ofisi yao hata hatuwajui, walikokwendea hatuwajui. Kwa hiyo haki zetu ina maana, na tulikuwa tuna mikataba, ina maana haki zetu zinapotea. Hati miliki zetu sijui nini na mambo chungu nzima. Kwa hiyo tunaomba wizara pia BASATA iangalie na hiyo COSOTA ikae iangalie vizuri. Kama hapana wataalamu wa kuweza kufanya vitu vya kuweza kufanya wasanii wa zamani nao wapate haki zao. Kuna wasanii wa dansa, wa msondo, sijui nani, wana nyimbo nzuri nzuri ambazo sasa hivi watu wanachukua vibwagizo wanatia kwenye nyimbo zao, lakini hawapati haki zao.
Sawa mamangu. Sawa, hapo hapo mamangu. Juzi kulikuwa na ugawaji wa tuzo. Malegend wengi wameonyesha kutokufurahishwa na tuzo hizo, mmoja wapo akiwa ni TID. TID ni mmoja kati ya watu ambao walisema yeye alistahili tuzo, hata heshima ambayo ilienda kwa Diamond Platnumz. Leo wewe hii tunakusikia tena unalalamika yale yale kwamba umefanya muziki kwa muda mrefu sana, lakini tangu umefanya muziki pesa ambayo umeshaipata kwenye muziki kupitia COSOTA ni shilingi 300,000 tu. Unahisi tatizo liko wapi hapo?
Mimi nahisi labda utaalamu hakuna pale. Watu wanachukua mishahara, lakini utaalamu wa kuweza kusimamia hizi kazi, kwa sababu mimi kuna siku niliwauliza watu wa COSOTA kuhusu hiyo mirabaha, nikawauliza hiyo mirabaha kwani ndio kitu gani? Wakati huo sijawahi kupata hata hiyo pesa, maana 300,000 nimepata mwaka jana, mwaka juzi, sijui mwaka jana. Mirabaha ndio nini nawauliza watu, sijui ngapi, mbona sisi wengine hatuijui? Nikaambia mbona sisi wengine nyimbo zetu zinapigwa kwenye nani mabaa nani, ati ananijibu mtu, inabidi uende kwenye baa utizame hapa nyimbo yako imepigwa hivyo. Mimi nizunguke mabaa ya Tanzania ngatiza wacha Uislamu nipite nikizunguka, nyimbo yangu hiyo ni kweli.
Na Uislamu huo? Hapana.
Sasa nahisi utaalamu pia mdogo. Naona watu wetu wa BASATA na COSOTA labda wapate nafasi ya kusoma, kusomea vile vitu, au watafute wataalamu. Kuna vijana wanakuja sasa hivi wenye ma IT yao, wakae wafanye hivi vitu ili tusiweze tupate hati zetu miliki, tupate vitu vyetu kwa usawa.
Sawa.
Kuna baadhi ya watu wako pembeni hapa wanajaribu kusema kwamba Khadija Kopa analalamika sana kwa sababu mwanae ni msanii bora wa kike this time, anafanya vizuri sana. Watu wengi wanaenda mbali zaidi, wanasema ni msanii bora wa kike kuliko wasanii wote. Hao ni baadhi ya watu ambao wanaongea, lakini hakuwemo kwenye nominees na hakuwemo kabisa kwenye tuzo. Hiyo ndio inaweza ikawa sababu
Mimi sijalalamikia tunzo. Sijalalamikia tunzo, ila kuna vitu anatakiwa kwenye mambo haya ya tunzo na nini, kwa mimi ninavyohisi kama haviko vizuri. Kwa sababu mimi nakumbuka tunzo zote zinazokuwa zikifanyika hapa tulikuwa hatuendi kujiandikisha kama tunaenda kupiga kura. Hatuendi. Wao kama COSOTA, kama BASATA walitakiwa wajue kwa wasanii hapa Tanzania kuna wasanii wangapi, na wawe wanafuatilia nani katingisha mwaka huu, nani katingisha. Ndio mimi nahisi hata zile tuzo za Kili hata kama zilikuwa zinatoka hivyo hivyo, zina mapungufu yake, lakini hicho walikizingatia.
mapungufu ya sure. Ilikuwa bora sure.
Walikuwa wanatazama nani katika mwaka huu katingisha nyimbo zake. Mimi hakuna mwaka nilikuwa sijaingia kwenye tuzo, nominees zile za tuzo.
Tuzo.
Kukosa ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine anaweza kupata, wakati mwingine akosa. Ni kitu cha kawaida. Sababu ile kitu cha kupata tuzo ni risk. Ile ni sasa na risk. Lakini hatukuenda kujiandikisha. Walikuwa tizama na nani na nani na nani fulani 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 fulani, wakisha wanakaa kwenye vikao, wana nani wanasema hizi 5 bora au hizi 10 bora. Wanaleta majina. Mnapewa taarifa, mnapeleka kama video au mnapeleka kama audio, zinapita kwenye pale kwenye screen. Ndo wanasema jamani, watilieni kura na nani na nani na nani, kaingia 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 kaingia, ndo mwisho anapata mtu tuzo. Lakini safari wamesema tukajiandikishe. Hivyo kweli mimi niache kazi zangu nende nikakae kana kama kwenda kujiandikisha? Ina maana basi mtu hata akiwa hata nyimbo yake haijapigwa kwenye radio, imepigwa kwenye radio mara moja, akaenda akijiandikisha anaweza kuingia.
Yeah, for sure.
Maana kwa hiyo kwenye taarabu ameingia mtu mimi hata simjui ndo nani.
Nani wakaingia?
Mimi simjui hata jina lake sikulizingatia. Sasa huyu ni nani? Unaona, kwa hiyo vitu kama hivyo warekebishe, lakini mimi silalamiki tunzo, yeye kwa Zuhura hayupo. Kwa hata sijalalamika kwa Zuhura hayupo.
Sawa mamangu.
Alafu kidogo na allergy. Sisogezee mic sana.
Ah, jamani msimsogezee mamangu mic kwa mbali kidogo. Sawa, mama, mimi nataka kujua kitu kimoja. Pressure ulionayo kuhusu mwanao Zuchu. Ni mmoja kati ya wasanii bora sana, wanafanya vizuri sana, ni vitu ambavyo vinaonekana, hatumsifii bure. Ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanaongoza kwa streams na wana rekodi zao pia ambazo hazijawahi kuvunjwa na wasanii wengine wa kike tangu Tanzania imeanza. Wewe kama mama, ni vitu gani labda pengine hasa tunavifanya kwa ajili ya kumprotect Zuchu, kumpa watu wanasema stara kwenye mambo yake, kwenye vitu vyake ambavyo anaongea nini na nini,
Sijafahamu stara ipi yani? Maana ngoniambia stara kujistiri kwa mavazi au stara gani?
stara in general, yani kuanzia uongeaji, maisha yake ya
Maisha yake. Yeye mwenyewe ana akili yake na anajua namna ya kujistiri na anajua yule mtu mzima amesoma dini yule, amesoma mambo ya dunia. Kwa hiyo anachokifanya anakijua. Nice. Lakini anapokosea, kama kakosea, huwa anamwambia hapo umekosea.
Hivi Zuchu huwaga akipata tatizo, labda pengine tuzungumzie swala la maadui sasa. Watu wanasema mti wenye matunda ndio mti ambao direct unakuwa unapigwa mawe. Changamoto ambazo anapitia Zuchu, labda wewe pengine kwa upande wako ushawahi kuzipitia kwenye muziki wako?
Sana tena yeye hajafika kikomo nilichofika mimi. Sana. Mimi mbona ni nyingi sana na yeye anajua changamoto za maadui kwenye mambo ya sanaa ni kubwa sana. Watu unafika kuambua umeua, ufanyaje? Yeye hajafikia kuambua umeua. Mimi nishafika kuambua nimeua.
Nini hiyo?
Mimi wasanii wa taarabu wakifa na pale TOT na amua nimewaua mie. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, changamoto nyingi. Mtu akikauka na sauti, Jacob akaenda kwa Unguja kaniroga mimi sauti yangu. Ila mimi mwenyewe nikikauka na sauti sio narogwa na nani? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwenye sanaa, havikwepeki.
Lakini wewe unahisi kwa nini kila siku Khadija Kopa?
Ndio mtu ukiwa mfanya kazi mzuri, wenzio wanakuwa wakupendi.
Habari, ukiwa mfanyakazi mzuri, hata hapo kwenye maofisi yetu, ukiwa mfanyakazi hodari, wenzao wanakuwa hawakupendi, wanakuwa wanakutafutia visababu vingi. Kwa hiyo ukiwa mfanyakazi mbaya, wenzio wanakupenda sana, kwa sababu wanajua wakati wote unaweza ukabwaga manyanga. Kwa hiyo katika maisha hilo kitu kijue. Kwa hiyo mimi hicho hakina mti wenye matunda na unaopopolewa. Huwezi kupopoa mti uliokuwa huna matunda. Wewe unafikiria hapa Tanzania msanii gani anasemwa sana na nyinyi waandishi wa habari, sijui wa udaku, sijui msanii gani anasemwa sana?
Diamond, Zuchu.
Basi kwa hiyo mtu hawezi kusema mtu aliokuwa yuko nani, anasema yule mtu aliokuwa yuko juu. Watu wanatafuta riski, wengine akikusema we mtu atapata kumsikiliza, akikusema we mtu atapata kumwamini labda. Ndio hivyo, ndio maisha yako hivyo kwenye sanaa.
Nashukuru mama. Nashukuru sana.
Hapa ile vipi imekaaje?
Unajua kila mtu ana imani yake kwenye dini. Sasa unajua sisi familia yetu ni waimbaji, ni wasanii, lakini tumelelewa kwenye maadili ya Kizanzibari. Maadili ya Kizanzibari ni dini, chuoni mnasomeshwa, mnakwenda mpaka mnafikia pale mnafikia. Mimi mwenyewe ni wakati naanza kuingia pa Dar es Salaam ndo naanza kutangazwa, ninavuma, nilipata dili ya kutangaza bia na nilikataa. Wakati ule milioni 50 ilikuwa pesa nyingi sana, na nilishindwa kufanya kwa sababu ya imani yangu. Kwa hiyo yeye ni imani yake, amesoma yule mtoto chuoni, Qur'an anaijua, kwa hiyo ndo imani yake ndio inampa hivyo, kwa sababu unahisi ukitangaza wale watu waathirika kwa kile kitu utakuwa na wewe moja umechangia labda. Kwa hiyo ni kila mtu na imani yake, unajua.